But let me know if you are listening.
Kama mkiwa mnasikiliza kweli kweli itaonekana.
Today we have the gift of learning together about what God says
Siku ya leo tuna zawadi ya kuweza kujifunza kwa pamoja kuhusu neno la Mungu
in the Gospel of Luke.
katika kitabu cha Luka.
Our gospel reading is known as the moment of transfiguration.
Somo letu linajulikana kuwa ni Transfiguration, kwa maana kugeuka sura kwa Yesu au kung'aa kwa Yesu.
When Jesus has gone up to the mountaintop to pray,
Hapo Yesu akapanda mlima kuomba
along with his disciples, Peter, James, and John.
pamoja na wanafunzi wake Petro, Yohana na Ayubu, Yakobo.
And on top of the mountain,
Huko juu mlimani
something magnificent happens.
kuna kitu cha ajabu kinatokea.
Suddenly, the face of Jesus is changed,
Ghafla sura uso wa Yesu kabadilika,
and it's almost as if he is overcome by light.
ile nuru ya Mungu ikamulika,
The glory of God is revealed,
utukufu wa Mungu ukaonekana,
if even just for a moment,
hata kwa muda mfupi
on the mountaintop.
kule mlimani juu.
Now, this comes after many people
Sasa hii inatokea baada ya watu wengi
have been wondering, who is Jesus?
walikuwa wanajiuliza, huyu Yesu ni nani?
The crowds of people think he might be John the Baptist.
Watu kule walikuwa wanafikiri labda huyu ni Yohana Baptista.
Others think he is the prophet Elijah.
Wengine walisema huyu atakuwa nabii Eliya.
Even King Herod wonders who he is.
Na hata mfalme Herodi alikuwa anajiuliza huyu Yesu ni nani?
This leads Jesus to ask his friends,
Hii ilikuwa sababu ya Yesu kuuliza rafiki zake,
"Who do you say that I am?"
wewe unasema mimi ni nani?
And Peter says, "You are the Messiah,
Na Petro akasema, wewe ni Mesaya,
the Son of God."
mwana wa Mungu.
Peter knows this in his head.
Petro anajua katika akili yake, anajua hilo.
If you know this in your head, say amen.
Na kama wewe unajua hilo katika akili yako, sema amen.
On the mountain of Transfiguration,
Kule mlimani juu,
Peter not only knows this in his head, but sees it with his eyes.
Petro sawa akajua kwa akili yake, ila aliweza kuona utukufu wa Mungu kwa macho yake.
Suddenly, the glory of God is revealed.
Ghafla utukufu wa Mungu umeonekana,
And in this revelation,
na katika ufunuo huo
we have an even stronger understanding of who Jesus is.
tumeweza kuelewa kabisa Yesu ni nani.
When Jesus says, "Who do you say I am?"
Yesu akiuliza, wewe unasema mimi ni nani?
We say, "You are the Messiah."
Sisi tunasema wewe ni Mesia.
Let's say, "You are the Messiah."
Sema wewe ni Mesaya.
Who do you say Jesus is?
Wewe unasema Yesu ni nani?
He is the Messiah.
Yesu ni Mesaya.
Amen.
Amen.
Jesus on the mountain
Yesu pale mlimani juu
is radically changed.
alibadilika sana, alibadilishwa sana.
And Peter, overcome with joy,
Na Petro akishangaa na kufurahia sana,
wants to build 3 shelters on the mountain.
alisema, hapa nataka kujenga nyumba tatu au kama hekalu tatu,
One for Jesus, one for Moses, one for Elijah.
moja kwa ajili ya Yesu, nyingine kwa ajili ya Musa na ya tatu kwa ajili ya Eliya.
Peter wants to stay there forever.
Petro anataka kubaki pale pale milele na milele.
But something has happened just before this.
Ila kabla hatujafika hapo,
Jesus has told the disciples
Yesu aliwaambia wanafunzi wake
that before the fullness of God's glory is revealed,
ila kabla ya uzuri wa Mungu umeonekana,
Jesus must suffer and die
lazima Yesu
before he is resurrected
Lazima Yesu ateseke na akafa kabla hajafufuka,
and brought into new life.
na kabla hajafufuka na kuinuliwa upya.
In the Transfiguration, we see just a little bit of God's glory.
Pale katika kugeuka sura kwa Yesu tumeona utukufu wa Mungu kidogo,
But through the death and resurrection of Jesus the Christ, we see God's glory wide open.
ila kwa kupitia kifo na kufunua kwa Yesu tunaona utukufu wa Mungu wote.
And in this moment, everything changes.
Hapo kila kitu kinabadilika.
Scripture says that before we were not a people, but because of what Christ has done, we are a people.
Neno la Mungu linasema wakati wa kale sisi tulikuwa sio watu kivile, ila baada ya Kristo kufufuka sisi ndio watu.
The Apostle Paul writes that in Christ all things are made new.
Mtume Paulo anaandika kwamba katika Kristo yote yanageuka kuwa mapya.
We see this in the Transfiguration,
Tunaona hilo katika kugeuka sura kwa Yesu.
when even the appearance of Jesus is made new.
Hata muonekano wa Yesu ukabadilika ghafla.
But this is not newness like having new shoes or a new dress.
Sasa sio upya kama unaweza kwenda dukani kununua viatu vipya, wala kwenda dukani kwenda wapi kununua gauni mpya. Sio mpya kama vitu ambavyo unaweza kununua.
It is the newness of full life.
Hiyo ni upya kama ile ya maisha mapya.
In the Gospel of John, Jesus says,
Katika maandiko katika kitabu cha Yohana, Yesu anasema hivi:
I have come that you may have life
nimekuja ili uwe na uhai,
and have it abundantly.
na uhai wa uhai tele.
This is the kind of new life Christ gives.
Huu ndio uhai Kristo anatoa.
In the Transfiguration, there is a change.
Katika kugeuka sura kwa Yesu kuna mabadiliko,
And it teaches us that in Christ, we too are changed.
na anatufundisha kwamba sio Yesu tu anabadilika, hata na sisi tunabadilika.
The old has gone and new life has come.
Yale ya kale, yale ya zamani imepita, mapya yamekuja.
The Transfiguration also tells us
Inatuambia pia
that we are welcome to bring everything we have before God.
kwamba Yesu anatukaribisha kupeleka kila tulicho nayo mbele ya Mungu,
That even suffering
hata mateso, hata maumivu, hata hofu,
or pain or fear or sadness,
hata majonzi.
that when we bring it before Christ, all things are made new.
Tukimkabidhi Mungu, yote yanakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Amen.
We are made new in Christ.
Sisi tunageuka kuwa viumbe vipya katika Kristo.
But this new life is not only for us.
Ila haya maisha mapya sio kwa ajili yetu tu kama sisi wa Kristo.
Peter wants to stay on top of the mountain,
Petro pale alitaka kubaki pale juu mlimani,
but they cannot.
ila haiwezekani.
They must come back down
Lazima wateremke
so that Jesus might complete his ministry,
ili Yesu akamilishe huduma zake,
so that there might be new life for all of creation.
ili hayo maisha mapya yawe kwa ajili ya wote.
You too have been given this ministry
Hata na wewe umepewa, umekabidhiwa huduma hiyo,
to share the good news of Jesus Christ.
kuenda kuambia watu kuhusu habari njema ya Yesu.
Many years ago,
Haya, miaka mingi iliyopita
I was asked,
mimi niliombwa,
why do you want to be a pastor?
je, kwa nini wewe unataka kuwa mchungaji?
And I answered,
Nilijibu hivi,
because I believe in the power of God to change lives.
kwa sababu mimi naamini katika nguvu ya Mungu kubadilisha maisha.
Amen.
Amen.
Today, we will ordain 4 new pastors.
Siku ya leo ni siku ya kubariki wachungaji wanne wapya.
And 2 new district pastors.
Na wakuu wa jimbo wawili.
And the most important thing they will ever do
Na kitu muhimu kuliko vyote watakavyofanya
is talk about the power of God to make all things new.
ni kuongelea kuhusu nguvu ya Mungu kufanya yote yawe mapya.
But this is not only the work of pastors and evangelists.
Sasa unafikiri hii kazi ya wachungaji na wainjilisti tu?
It is the work of all of God's people.
Ni kazi ya Wakristo wote.
We know that God changes lives.
Sisi hapa tunajua Mungu anabadilisha maisha ya watu,
And we encounter this in worship,
na tunakutana na hayo katika ibada,
in fellowship,
tunavyokuwa pamoja na wenzetu,
in Bible study,
tukiwa tumekaa kusoma na kujifunza Biblia,
in service to our neighbors,
tukiwa kwenye huduma kwa jamii ya majirani,
in caring for the sick,
katika kuuguza wagonjwa
and visiting the lonely.
na kutembelea wale ambao hawana watu.
The scriptures tell us
Neno la Mungu inasema
when we do these things in Jesus' name,
tukifanya hayo katika jina la Yesu,
we help people see the power of God.
tunasaidia watu kuona nguvu ya Mungu.
Amen.
Amen.
It is a power that cannot fit inside these walls.
Huu nguvu nafikiri inaweza kuingia katika hili jengo?
And so we cannot stay here.
Haiwezi, hatuwezi kubaki na hiyo nguvu hapa ndani ya jengo la kanisa.
But every day we must go out
Kila siku tunaenda nje
and speak of the power and love of God for all creation.
na tunaeleza na kuonyesha watu kuhusu nguvu ya Mungu kwa ajili ya watu wote.
I am the first woman bishop
Mimi ni askofu wa kwanza wa kike katika sinodi yangu.
in my synod. There was a time in my church
Miaka ya nyuma kulikuwa kuna wakati kanisani kwetu
when there were no women bishops.
ambapo kulikuwa hamna mwanamke ambaye ni askofu hata mmoja.
But God makes all things new.
Ila Mungu anafanya yote yawe mapya.
My sisters, I want to tell you
Dada zangu, naomba nisikilizeni.
that Christ lives in you
Kristo anaishi ndani yenu.
and that you are called and sent
Sasa mmeitwa na mmetumwa
to proclaim the power of God.
kutangaza nguvu ya Mungu.
I want to thank you
Nataka niwashukuru pia
for the honor of naming a school in my name.
kwa heshima kubwa ya kuona kuna shule ambayo ina jina langu pale.
But every time you see that school, I do not want you to think of me.
Sasa kila ukiona ile shule, nataka msinikumbuke mimi,
Instead, I want you to think of every girl you know
bali nataka mwaze mfikiri, mkumbuke kila msichana unayemjua
and the ways you can lift her up
na njia ambazo sisi tunaweza kuwainua hawa wasichana
so that she can become
ili aweze
everything God has called her to be.
kufikia yale ambayo Mungu amemwekea.
My grandmother and mother did this for me.
Mama yangu na bibi yangu walifanya kwa ajili yangu, walifanya kama hivyo.
They had dreams of my ministry before I did.
Wale walikuwa na ndoto au maono kuhusu huduma zangu hata kabla mimi sijakuwa naye.
My grandmother used to tell me,
Bibi yangu alikuwa ananiambiaga,
one day you will be the Pope.
siku moja wewe utakuwa papa kama wale wa Katoliki.
We don't have a Pope,
Sisi Walutheri hatuna papa.
so I will just be a bishop.
Sasa itabidi mimi niwe askofu tu.
As we think about the ministry we have been given,
Kuhusiana na huduma ambayo tumepewa kwa wito,
the ministry into which our siblings are to be ordained,
huduma ambayo ndugu zetu ambao watabarikiwa leo,
I want to tell you one more thing
nataka niongeze jambo moja
from the Gospel of Luke.
kutokana na somo letu la Luka.
After Peter says he wants to stay on the mountain forever,
Nakumbuka Petro alisema kwamba anataka kubaki na Yesu pale mlimani siku zote.
A cloud descends
Kuna wingu
and a voice speaks.
na sauti ikaongea,
"This is my son,
huyu ni mwana wangu niliyemchagua,
my chosen. Listen to him."
msikilize.
Dear church, the most important thing we will ever do
Kanisa wapendwa, kitu kimoja ambacho ni muhimu kuliko vitu vyote tutakavyofanya katika maisha yetu
is first listen to Jesus.
ni kumsikiliza Yesu.
Amen.
Amen.
There is no one else who will tell the truth like Jesus,
Hakuna ambaye atakwambia ukweli kama Yesu,
because Jesus is the way,
kwa sababu Yesu ndiyo njia, ukweli na nuru.
the truth, and the life. And we celebrate this good news.
Na sisi tunasherehekea hiyo habari njema,
So we listen to him
tunamsikiliza
through reading scripture,
kwa kupitia somo na neno la kwake,
through Bible study together,
kusoma Biblia pamoja na wenzetu, kwa maombi na kwa Roho Mtakatifu.
through prayer, and the Holy Spirit. You have everything you need.
Wewe una kila kitu unachokihitaji.
In the book of Isaiah,
Katika kitabu cha Nabii Isaya,
God makes a promise.
Mungu anaahidi kitu.
God says, "I will give you my word,
Mungu anasema nitakupa neno langu
and it will do what I have wanted it to do."
na neno langu litafanya nilivyotaka lifanye.
We have the word of God in the Bible
Sisi tuna neno la Mungu katika Biblia
and the word of God in Jesus Christ.
na neno la Mungu pia katika Yesu Kristo.
And because of his death and resurrection,
Na kwa kupitia kifo chake na ufufuo wake
and through the power of the Holy Spirit,
na kwa nguvu ya Mtakatifu,
Christ lives in us.
Kristo anaishi ndani yetu.
It is in this strength
Ni katika nguvu hiyo
that we share in ministry,
ambayo tunafanya huduma ya kanisa kwa pamoja,
the ministry of pastors
ile ya kichungaji
and all the baptized.
na wote ambao wamebatizwa.
You have this ministry
Unayo huduma hiyo
for the sake of God's glory.
kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
It is a glory so grand,
Ni utukufu kubwa,
it cannot be contained.
haiwezi kunyamazishwa.
In the Transfiguration, we see just a little glory.
Katika kugeuka sura ya Yesu tunaona utukufu wake kidogo, kama tunaichungulia kidogo tu.
In the crucifixion and resurrection, we see much glory.
Katika kusulubiwa kwa Yesu na pia katika kufufuka kwa Yesu tunaona huo utukufu kwa kubwa sana.
And when we enter the kingdom of God,
Tunapoingia ufalme wa Mungu,
when it comes in fullness,
ikija kwa ukuu wake,
the glory of God will reign unrestrained.
utukufu wa Mungu itatawala katika ufalme mpya.
In the new kingdom, the book of Revelation says,
Kitabu cha Ufunuo inasema hivi,
there is no more crying,
hakuna tena kulia machozi, hakuna tena
no more suffering, no more fear, no more pain.
kuogopa, kuteseka.
For the reign of God is like sunlight for all people.
Utawala wa Mungu ni kama nuru ya Mungu kwa watu wote,
And in the power of God, all things are made new.
na katika nguvu ya Mungu yote yanakuwa viumbe vipya.
Dear church, it is my honor to be a part of this church with you.
Wapendwa, naona ni heshima kubwa kuwa sehemu ya kanisa pamoja na nyinyi.
Together we are called
Kwa pamoja tunaitwa
to point to the power of God
kuangalia nguvu ya Mungu
so that all the world might know
ili dunia nzima iweze kujua
what Christ has done.
Kristo amefanya nini.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la ya Bwana. Amen.
Amen.